And it is going to happen in Jesus' name. Bishop amesema anataka kikapu afanye kuona yeye na macho yake. Nipe kikapu, nipatie kikapu. Jen, umepotea tena. Hii ni ndogo, nipe ile kubwa, ile ambayo ina domo kubwa. Haya, M-Pesa number, M-Pesa number. Fungua simu, fungua simu, fungua simu, fungua simu. 0727 79 4941, 0727 79 41 4941. Narudia tena 0727 79 4941, 0727 79 4941. Karibu mtumishi. 27 79 49 41.
Haleluya. Na mchungaji atapita akiendelea kuomba kule. Mimi naomba nipokee pesa niweke kwa hii kikapu. Kuanzia pale wale washaombewa. Pesa. Naweza kulipa noti moja ya 500, noti moja ya 1000, lakini naomba pesa ukirudi. Kwa bahasha. Eh? Hamjapata bahasha?
Je, nipatie hizo bahasha. Hebu nipe. Haya, kama huna bahasha nyosha mkono wako. Haya, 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 haya. Amen. Amen. Bahasha. Jeff zimeisha.
Eh? Kamili. Nikahubiri kule Kilifi nikaambiwa Bishop iko kwa simu. We. Shilingi 50. Amina. Kama iko kwa simu tutapata habari. Tutapata habari. Tutapata habari. Kwa simu tutapata habari. Kwa simu tutapata habari. Amina. Ikiwa kwa simu tutapata habari. Ujumbe utaingia sasa hivi. Kwa simu ni sawa sawa. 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 Sawa sawa kwa simu.
Bwana asifiwe. Anniversary si anniversary, ni anniversary. Umekuja na zawadi yako ambayo unataka uipeane, si ndio? Na kama kuna mwingine yoyote umejisikia kwamba unataka utoe kitu, kuna jambo unataka umwambie Reverend Caro, ako hapa, utakuja umwambie. Tusimame, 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 tusimame. Sasa si ni wale waimbaji kutupatie kapambio kamoja, alafu waje hapa mbele laini wakuja.
Sasa hatuimbi wimbo kwa sababu wakiimba wimbo
Hawatakuja. Haya, hatuimbi wimbo. Reverend, unatakaje?
Jina la Bwana lipewe sifa. Kabla sijaendelea sana, niko na mume wangu yuko kule, Aje tu asalimie kanisa, manake amekuwa so support, amenisupport katika safari hii. Naomba tu aje tu asalimie kanisa, alafu nitaendelea kutoka hapo. Amen. Huyu ndo mume wangu, mume wa watoto wangu. Wengi wenu hamjui.
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Bwana Yesu asifiwe tena. Nashukuru siku hii ya leo. Kwa kweli mtumishi ndio hii huduma imekuwa ni changamoto kwa muda mrefu, lakini tunashukuru pahali amefikia. Na sisi huwa tunamshukuru kwa sababu ni pasta wetu hapa, hata nyumbani pia huwa ni pasta wetu. Okay, tunashukuru sana. Tunashukuru sana mahali kanisa imefikia na pahali imetoka. Na kwa kweli pia mimi mwenyewe nashukuru sana. Nilitatizika kidogo, lakini kwa maombi yake na watu wengine wale wote ambao wako hapa kanisani, watoto, kina babu, watu wengi wameniombea. Nashukuru sana. Na Mungu awabariki huu mwaka. Okay, ndio mambo ni mengi. Wengine pia walienda wakiongea, wamesema oh, mtumishi amepeleka sijui bwana Nigeria wapi nini, lakini hakuna mahali amepeleka, ni maombi. Lakini kuna wengi wanaongea, lakini muombeeni na kutuombee sisi. Asanteni sana. Nimeshukuru sana pia mtumishi. Asante ndugu yangu. Ubarikiwe sana. Asanteni sana. Karibu.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana lipewe sifa. Mungu ametenda mambo makubwa katika maisha yake. Ni kweli ilikuwa ni changamoto. Haleluya. Ni kweli nilisikia mengi, mengi yaliongewa, mengi tu, lakini kwa sababu mtu hujijua mahali aliko. Mimi nimesimama na Mungu aliye hai na maombi yangu si marefu. Ukiamini kile nimesema, Bwana ataenda kutenda jambo. Haleluya. Kwa hivyo niko na ushuhuda ama ufupi sana. Tunasherehekea miaka 15 katika nyumba hii, lakini hatujaanza hapa. Wengi ambao mmekuja leo mmesema kwamba hamjui mahali nimetoka. Kwanza katika ushuhuda wangu, mimi nimepitia mateso mengi, nimepitia machozi mengi, nikapitia changamoto nyingi. Na kama Mungu hangeniunganisha na huyu mume wangu, ningekuwa hata leo labda nimekufa. Lakini ashukuriwe Mungu kwa sababu wakati nilipoolewa hapa 1993 mwezi wa 6 tarehe 21 ndo niliingia hapa Mgamboni. Nilipokuwa nimeingia hapa Mgamboni, mother in law alikuwa anaenda Makachuku Pefa Church. Nataka usikie ushuhuda wangu ukutie moyo wewe ambao uko hapa. Nilikuwa na watoto wangu walifuatana sana. First born na second born walifuatana sana. Hata nikawa wakati naenda Kimangachugu, mwingine nambeba mgongoni, mwingine namsupport. Maanake hata miguu yenyewe bado ilikuwa haijakomaa. Lakini nashukuru Mungu kwa sababu msingi niliotoka nyumbani kwetu, tulilelewa katika misingi ya kumjua Mungu na misingi ya kumtafuta Mungu, na hilo limenisaidia sana.
Katika maisha yangu ya wokovu na kusimama. Wakati nilipokuwa hapa nikawa nimeenda Kimangachugu, nikawa ninachoka, ninashindwa nitafanyaje. Bwana asifiwe. Nilianza kwenda hii kanisa, niliingia 1998. 98 ndio kwanza wacha nikurudishe nyuma. Wakati nilikuwa naenda Kimangachugu na wakati nilikuwa nimechoka, yani ninachoka kwenda kanisani. Ninatoka saa 4:30 nafika saa 5 labda na robo. Nikawa moyo wangu hauna amani. Nikasema sasa nitafanyaje? ACK iko mbali, sijui mahali liko. Lakini siku moja tu wakati ninang'ang'ana nang'ang'ana nang'ang'ana, nikasikia sauti ya Mungu. Mungu huongea. Nikaambiwa umechoka sana kwenda Pefa Kimangachugu, lakini mahali uliko utapiga mwamba na utatoa maji. Sikujua hiyo sauti inasemaje. Siku moja nikawa nimeenda, nikaisikia mara tatu. Mara ya mwisho nilienda, mnaona pale kwa unaitwaje? Kwa Raymond Maganga. Nikiwa nimebeba watoto wangu, nikaanguka kwa jiwe pale. Kuna jiwe iko pale wakati unaenda Kimangachugu. Nilianguka, nilipasuka goti. Hiyo alama nitakuja kukuonyesha. Goti likapasuka. Nikaketi pale pale, sikuenda mahali tena. Nikarudi nyumbani. Nikamwambia Mungu, sitaki nikutane na mtu yote, maana sitaki kuuliza maswali. Nikarudi mpaka nyumbani kwangu, nikaja nikatulia. Nilikaa mwezi wa kwanza, wa pili, kidonda kikapona. Nikasikia ni mimi nimefanya hivyo, maana unisikii. Nikaanza kutafakari, Mungu ananiongelesha aje? Kuna siku nikasema kwamba wacha niende, kuna kanisa liko hapa, though lilikuwa hapo mbele, Four Ways. Hii kanisa Baptist ndio ilikuwa pale. Nikasema wacha tu niende kanisani, maanake sijui ninaenda wapi. Wapendwa, kanisa lilikuwa hapo juu. Hapo juu hapo. Nikaja kanisani. Wakati ninakuja kanisani, kuna mzee nilikuwa namfuata mbele. Huyo mzee nilikuwa namfuata mbele, namfuata mbele. Kufika hapo kanisani, ndio mwenyewe ameketi kwa madhabahu hapo na alikuwa anavuta sigara. Nikamwambia Mungu, hapana, si hapa Mungu, si hapa. Ikawa moyo wangu unateseka. Lakini wakati nimeingia, huyo pastor aliyokuwa hapo akapiga makofi. Asante, tumepata mama kufundisha Sunday school. Nikapigia makofi na hajui ninafikiria nini. Lakini moyo wangu ukawa wacha tunipokee. Nilipoingia hiyo kanisa ilikuwa na watu wanne. Watu wanne peke yake. Pale juu. Viti vilikuwa vya kuchimbia chini. Viti vilikuwa ni maganda ya mbao. Nilipoingia pale kuna dada alikuwa anafundisha Sunday school. Akawa na watoto wake wawili na wangu wawili. Wakawa na watoto wanne. Hivyo nimeanza Sunday school. Nikaendelea nikiomba Mungu. Nikawa mimi ndio Sunday school, mimi ndio praise and worship, mimi ndio wa kuomba. Na nikapiga mtungi wa lita 20. Nikapiga mtungi, Roho Bwana anashuka.
Amen.
Tukaendelea hivyo, nikaendelea hivyo. Nikaendelea miaka 2 3. Mwaka wa 4 mchungaji huyo alikuwa anatuambia hakuna mtu atakuja kutusaidia hapa. Wazungu wako wa kujenga makanisa. Na kanisa linakuja kujengwa kanisa tatu, moja Voi, moja Taveta na moja Wundanyi. Na Wundanyi ni letu hapa Kiriro. Nikalala usiku nikaambiwa no, kanisa utajenga kwa mikono yako.
Amen.
Tulikuwa huko juu. Kanisa ilikuwa imesimamishwa na miti. Yaani ikaanza sherehe sai kwa sai.
Siku moja sikuja kwa kazi ya Bwana, nikawa nimepeleka mtoto wangu kliniki. Kuja Sunday ikaanza jadungilo sai, nikalia machozi, nikamwambia Mungu, hii si nyumba yako, hakuna, nimekataa. Kumbe kuna dada pale anaambia sasa hawa ni watu ambao akili zao haziko, hata naombaomba maombi hapa, sijui maombi gani. Nikadhihakiwa katika maombi, lakini nilikuwa namlilia Mungu kwa ajili ya hiyo nyumba. Wapendwa, nikasimama hapo, watoto wakaanza kuongezeka. Nilikuta watu wanne hapo. Usipoteze, yes, watu wanne na watoto wanne Sunday school. Kanisa tulikuwa tunachimba mchanga chini na tunaekelea maganda na tunaabudu, lakini hapo moyo wangu ulikuwa unasumbuka. Wapendwa, katika huduma hii mimi nimepitia mateso mengi, nimepitia kuliwa na chakula, nimepitia kutegeshewa. Na wakati tulikuwa pale juu, Mungu akaniambia utajua ni mimi nimekuita, kwa sababu kuna jambo nitalifanya. Sikujua ni jambo gani. Yule mtumishi akaenda Nairobi kwa mikutano, akaenda akapata broker pale Nairobi, akaambiwa kwamba tutaletewa chakula. Tukatoa pesa 340, ati tutaletewa gunia la mchele, bela ya ngano, bela ya unga wa mahindi na lita 2 ya mafuta. Nikawa niko karani, nilikusanya pesa. Diki iko wapi? Huyo hapo. Tulipelekwa kwa kotini, tulishitakiwa kwa sababu tulikuwa tunakusanya pesa na kumpatia mtumishi, sijui anazipeleka wapi. Nashukuru Mungu sikula hata peni. Moyo wangu hauko kwa pesa, moyo wangu uko kwa kumtumikia Bwana. Nikakusanya pesa, tukakusanya pesa zinaenda, tukakusanya pesa zinaenda, hata tukakosa hata kitambara cha kutandika meza hii. Moyo wangu ukawa umelia sana. Ikafikia wakati wa Krismasi, tulipofika hapo, meza nilikuta pale iliunganisha na mikebe. Meza iliunganisha na mikebe ndio isimame. Ukifanya hivi inatembea tembea. Bwana akaniambia hapana, tafuta meza uipeleke madhabahuni. Nikatengeneza meza kwa pesa yangu, nikaiweka kwa madhabahu. Nikaenda kwa mama yake Majala akanipimia kitambara, kiko mpaka leo, kiko kule ndani. Nikafikiria pale kwetu nyumbani mama alikuwa na kitambara kanisani kina msalaba mwekundu, nikatengeneza hivyo. Mama yake Majala alinipimia mita 1. Nikatengeneza meza kwa pesa yangu na nikaiweka kwa madhabahu. Tulikuwa tunaendelea hivyo. Mimi nilifanya nikijua nimefanya, lakini mwishowe mume wangu akawa amepata accident. Alikuwa ameumia na pikipiki alipokuwa ametoka kazi. Alikuwa pale hotel Sarova Sorry. Akiwa anakuja akapata accident. Siku hiyo nilikuwa sina hata simu. Baadaye nikapata Motorola ile ya, oh yes. Simu yangu ya kwanza ya Motorola. Akawa amelazwa Besu. Alipokuwa amelazwa Besu akakaa pale miaka mingi. Naongea, wacheni niongee tu juu ya kusherehekea miaka 15 ya huduma hii. Akawa yuko Besu, amevunjika mguu, yaani vile unakata kuni hivi mpaka mfupa ukatoka, ukatoboa, ukatoka hapa, ukatoboa hivi. Akalala pale. Asubuhi nikaenda kumwangalia, akawa anaendelea na clinic, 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 1 month. Mwezi wa pili ikawa sasa tunakuwa transfer Pandya.
Maanake mguu unaoza, mguu umeanza kunuka, ukaanza kutoa, ukifanya hivi hapa chini kumeoza, hata nyama zinataka kuanza kuanguka. Nilifikiria tunaenda kliniki nikirudi hapa nyumbani, lakini kufika Voi tunaambiwa huu mguu hapa hamtalala, mtaenda Pandya sahihi. Na kwa sababu alikuwa kazini, Mungu akanisaidia akapelekwa Pandya. Tukamaliza wiki mbili. Wiki ya tatu ilikuwa sasa mguu unaondolewa kwa sababu umeoza wote. Nikamwambia Mungu, sitakuwa na kiwete kwa nyumba. Bwana, umesema wewe ni Mungu ambaye unaweza. Mume wangu hata katwa mguu. Wapendwa, nilikuwa Pandya, nilikuwa nalala kwa floor. Nilikuwa niko na kikoi changu cha yellow, nikawa tu peke yake ndio najifunika. Bwana asifiwe. Wakati anaenda kuambia kukatwa mguu, ilikuwa ni saa asubuhi yake saa 12 anapelekwa theater. Na mimi nikawa niko pale, yani akili zimeenda, sijui nifanyeje, sijui niambie nini mtu. Akapelekwa theater. Alipopelekwa theater, hivyo ni asubuhi. Nimelala, niliumwa na umbu, hakuna mtu wa kunisaidia, hakuna mtu wa kuniletea hata leso, maanake tulitoka mbio mbio, sikubeba chochote. Wapendwa, tulipofika pale Pandya, ikawa sasa anaenda kukatwa mguu. Kabla hajaenda, hivyo ni usiku, naomba maombi ya mwisho, maanake asubuhi anaenda kukatwa mguu saa 9 ya usiku, na asubuhi anapelekwa. Nikiwa kwa kona pale, maanake nilikuwa nimelini kwa kona, wenzangu wako pale wamejitanda yani vitu vya kujifunika, lakini mimi sina chochote. Nikamwambia Mungu asante, lakini Bwana nimekataa. Nilipokuwa nimelala pale asubuhi kitu saa 10 kamili nikaletewa vision, nikaleta mpaka hiyo kanisa, hiyo meza ikawa inapitishwa hivi, yaani naona kama TV inapitishwa hivi, na nikasikia sauti, kupitia kwa hili umefanya, mme wako hata kata mguu. Wakati niko pale asubuhi kuenda kumwangalia, kweli wamevalishwa nguo, wanapelekwa sasa. Ilichukua 9 hours. Wenzake wote waliopelekwa theater waliregeshwa kwa vitanda. Sasa hapo nikaanza kushuhudiwa. Niko Mombasa, simu imepigwa nyumbani tayari, mguu wake umekatwa. Napigiwa simu. Mwenyewe nilimwambia sitakujibu kwa sahihi. Wapendwa, wacheni Mungu aitoe. Nikawa ilipofika saa 9:02 nikamwona sasa anaregeshwa. Kitu cha kwanza alipopelekwa pale, niliinua shiti kwa miguu na nikaona miguu yake iko sawa yote. Nikamwambia Bwana asante kwa sababu wewe Mungu umenisikia maombi yangu. Tukakaa hapo tukarudi nyumbani. Nilipokuja hapa nyumbani mambo yameharibika kanisani. Nikaanza kuhubiri. Nilipokuja vile nimekaa sana, nikamwambia tu wacheni nitulie. Lakini wapendwa, nilipitia mambo makubwa. Nikaambiwa anajifanya hapa. Hey, sasa ndio watafanya vibarua kama sisi. Na wako hapa hapa. Atafanya, maanake mme atakuwa na kusukuma ana wheelchair. Bwana akacancel hayo maneno. Nasema mambo ya huduma. Nikawa naendelea na huduma. Wapendwa, ikafikia kwamba tuanze kujenga hapa. Nikaambia dada moja kwamba Mungu amesema kanisa tutajenga kwa mikono yetu. Nilikuwa na vijana wanne, Diki akiwa mmoja wao, na mama wengine wako hapa lakini sijui wako wapi. Oh, asante. Wanajua hii story ambayo naongea. Tulipofika hivyo Nikasema kwamba tutaanza hapa. Hii kanisa nimeongeza mara 4. Tulianza pale, tulianza hapo katikati, tukasonga mbele, tukarudi nyuma na tukarudi nyuma kabisa na tukaja hapa. Wapendwa, ilipofika sasa tumeshtakiwa, mambo yamekuwa magumu, tumefungwa, tukapelekwa jela, tukapelekwa kokoti kwa ajili ya kuchukua pesa za watu. Mungu aliniambia utaona kile nitafanya, na nikaona Mungu akifanya. Huyo mchungaji akawa sasa si sisi, ni wananchi. Sikutamka hata jambo hata moja. Ikawa siku moja kwamba vurugu imefika, kanisa linakufa, manake halina mtu yote. Aliposhtakiwa kitu alisema, mimi nimepanga mpango, na mbele za Bwana sikuhusika wala sikuwa hapo. Kwanza siku ile alikuwa anafanyika nilikuwa siko kanisani. Watu wakagoma hapa, huyu hataingia hapa. Ikabidi pale juu tupige matofali ya kujenga sasa kanisa. Tukapiga matofali 300, tukayafunika nylon. Asubuhi, maana mvua ilikuwa inanyesha, asubuhi kwenda nylon imeraruliwa yote na wembe, matofali yote yakarudi unga. Mateso hivyo ya kanisa. Huo mchanga tukaurudia tena, tukafyatua matofali mengine. Nikasema sitakoma, tunaenda kukopa nylon kwa Mstambuli. Tukaleta nylon na tukaendelea. Ilipofika hapo sasa, ikawa ni vita vya wananchi, wanataka pesa zao. Ndio huyo mchungaji akafanya nini? Akatoka. Wakati nilikuwa nimekuja kwanza, kabla hivyo, ikawa tunaanza hapa tuangushe ile kanisa ambalo liko la kistai, na haya mabati nikapiga akili, haya mabati ndio tutakuja anza hapo. Na wakati linaanguka tunaliangusha pale, yeye anaambiwa mpaka atupatie pesa zetu ndio ataingia hii kanisa. So kulikuwa na vita vikali, vita vibaya. Ikawa sasa washirika walianza kuongezeka, wakafika 6, wakafika 7. Wakati huu mgogoro unafika, tulikuwa watu 9, washirika 9 pekee yake. Na hawa washirika 9 ikawa hakuna mchungaji, hakuna, maanake huyu alikuja aenda na alisema akaapa, hapa sitarudi mpaka niingie kaburini. Na hiyo ndio ilitokea, hakujarudi mpaka akaenda akaaga. Wapendwa, nikaanza safari, sijui nianze wapi nimalizie wapi. Tukaangusha ile kanisa pale, tukaleta mabati hapa, ndio tulianza na kanisa hapa. Ukiona tulichimbia viti vya kuchimbia chini, tulikalia maganda ya mbao hapa, tukawa na mateso mengi. Bwana asifiwe. Na tulipofikia hapo, ikawa sasa kanisa imeyumbayumba, kanisa inakufa. Nashukuru Reverend Mwadime akapiga akili, akaona hii kanisa haitaanguka. Na ndiposa nimempigia simu nikamwambia, naomba tu uje usikie ushuhuda. Na nashukuru Bwana amemsaidia. Kwanza akamwepusha na kifo, maanake vita vya shetani alikuwa hataki ushuhuda upate, lakini Mungu ni mwaminifu. Wapendwa, barua akaja akakutana na washirika. Washirika walikuwa 9. Akauliza washirika, maana ni vita, kanisa inakufa. Akaja hapa akauliza washirika, nilikuwa siko, nani mtamuona ataongoza hii kanisa? Watu wote 9, mkamwanda ndo anaweza hii kanisa. Lakini moyoni mwangu nilikuwa naona siwezi, lakini Bwana akaniwezesha. Tukatembea, tukatembea. Hii kanisa nasema na mara 4. Nakuja kushuhudia hivi, Wapendwa, nimepitia mambo mazito. Wapendwa, nimepitia mateso na machungu kwa ajili ya hii nyumba. Wapendwa, nimetukana matusi yote kwa ajili ya hii nyumba. Wapendwa, nimekosewa maana. Na kwa sababu mimi nilikuwa nimesimama na Mungu, kuna mama siku moja akaniota na kidole akanifanya hivi. Nikaitwa majina yote, lakini nilivumilia. Na ndiposa tukaja hapa. Tulipokuja hapa ilikuwa ni vita. Lakini Reverend Mwadime alipokuja hapa, alipouliza kanisa, akaambiwa ni mimi nitaongoza kanisa, na hapo ndio nilianza. Na anasema kama si yeye hata labda mimi singekuwa mchungaji. Lakini Mungu alimsaidia. Na nilipoambia nitasimama, nikamwambia Bwana nipe hekima na maarifa, maana mimi siwezi kuongoza kanisa. Na hivyo ndio tulianza. Tulianza na watu wachache, na Bwana akaniambia kwamba wakati aliponiambia nikuje katika hii dhehebu, aliniambia kwamba mahali uko utapiga mwamba na utatoa maji. Mungu aliona kwamba nitakuwa na watu wenye roho ngumu, lakini kupitia kwa maji yale Mungu ataachilia kibali cha nyumba hii. Na leo hii hivi hapa kuna kisima katika ulimwengu wa roho ambacho kiko hapa, na watu wakinywa haya maji wanapona, watu wakinywa haya maji wanafunguliwa. Na wakati Mungu alikuwa ananipatia huduma ya hapa 2015, akanipatia mambo matatu, na naomba uyasikize vizuri. Mungu aliniambia na kuachilia huduma, na hiyo huduma usifanye biashara, usiichanganye wala usifananishe. Haya mambo matatu tunayaogopa, yale Mungu alivyoniambia. Kwa hivyo leo hii ninaposherehekea miaka 15, haijawa rahisi. Haijawa rahisi. Kitu cha kwanza, nilisimama bila kujichanganya. Nilisimama bila kwenda kando na mapenzi ya Mungu. Ndio naona kwamba Mungu anatenda mambo makuu ya ajabu. Na nataka kukuambia kwamba we ambao uliye hapa, labda hujui historia hii kanisa, tumetoka mbali. Nimetoka mbali. Na kitu ambacho huwa na avoid ni vita. Ukija na vita nitapita. Maanake kuanzia sasa hivi leo ninaona Mungu ametenda mambo makubwa. Na akaniambia Mungu, watakao kushika mkono si wale ulianza na wao, nitatuma watu kwa ajili ya hii huduma. Na tayari nimeanza kuona, na Bwana aendelee kuwafungua zaidi. Bwana asifiwe. Kitu nasema kwamba we ambaye uko under my ministry, jikaze kwa maombi. Na kama ni kanisa ambalo lina vita ni hili. Hapa kuna vita vikali. Lakini nashukuru Mungu kwa sababu yeye ni mtetezi na mwenye nguvu na anaweza. Wapendwa, mnaponiangalia hivi ama mnaponiona, sikuwa hivi. Ni Mungu amenifanya kuwa hivi. Bwana asifiwe. Na katika moyo wangu nimeamua kumtumikia Bwana pasipo kujichanganya na chochote. Nikisema hivyo nafikiri mtanielewa. Na kupitia kwa huduma hii ya Kirirwa, kama ni kanisa iliyodharauliwa ni hii, ilikuwa ni hii hapa. Ukisalimia mtu Bwana asifiwe, anakuangalia hata kuitiki. Maana hamjaokoka. Hamna Mungu. Lakini leo hii Mungu wa Kirirwa Baptist, haleluya, anatafuta yuko wapi, na watu wanakuja na wanapona. Nashukuru Mungu kupitia kwa huduma hii. Atanyakonyawe kimwasana na balo nimezaliwa karo watatu. Watatu. Ukienda kwao watakwambia ushuhuda. Kwa nini waliamua kunizaa? Wako watatu.
Nasema hivi, wapendwa, muniombee katika hii safari ya Kirirwa Baptist. Manake kuna mtikiso. Nikipita hivi watu wanaangalia chini. Bwana asifiwe. Na sijui ni nini, sijui, lakini Mungu ndio anajua. Na kwa sababu ya vita ninajua Mungu atanitetea. Mungu atanipigania. Naomba mnishike mkono. Ni kweli moyo wangu unaumia kwa ajili ya huduma sana, na kama ingekuwa ni pesa sitasimama hapa kabisa, maana mengine ni kama mateso. Nashukuru Bwana kwa sababu kupitia kwa huduma hii leo hii niko na gari. Leo hii niko na gari Honda Stream ililetwa kwa madhabahu hapa mchana peupe, sikuchangiwa. Maanake nilimwambia Mungu, umenipatia huduma. Nilienda kuhubiri kwa matanga mengine huko chini, nikasema kwamba najua Mungu ubariki na baraka za Mungu ni nyingi, lakini Mungu wakati utanibariki, sitaki chombo cha kukaa nje na kunyeshewa na mvua. Bwana, nataka unipatie chombo cha kuinama na kuingia. Wakati gari ililetwa mchana mchana, ndio posa Bwana nikajua Mungu yuko na kuna baraka kwa Bwana. Haleluya! Kuna baraka kwa Mungu. Wapendwa, usimchezee Mungu. Mungu anatenda mambo makubwa na Mungu anapona. Kupitia kwa huduma hii kansa zimepona hapa. Kupitia kwa huduma hii watu kuna miracle babies hapa. Kupitia kwa huduma hii watu wametolewa katika mauti na Bwana akawapatia uzima wao tena. Kupitia kwa huduma hii ya Kirirwa Bwana amefanya mambo makubwa. Kuna watu hapa, kila mtu aliyeingia hapa tayari mwili umebadilika. Hata nje mnaambiwa kwamba kuna kitu napatia watu hapa, na mimi hakuna kitu napatia watu. Sasa kwa ajili ya vita wanasema, lakini mimi nimesimama na Mungu. Kwa hivyo niko hapa kushuhudia ushindi wa miaka 15, na ninaomba niheshimu tu. Amen. Niheshimu tu. Maana kuna wengine hapa wanaongea kwa mgongo wangu, lakini mimi ninawajua na ninawaelewa. Lakini mimi nasema kwamba sipigani mwenyewe. Ninapiganiwa na Bwana. Bwana asifiwe. Naposherehekea miaka 15 namwambia Bwana aniongezee zaidi. Lakini kwa sababu ya huduma hii nilikubali kutukanwa, nikakubali kuambiwa mambo yote. Haleluya. Kwanza kuna siku moja ambayo sijawahi sitaisahau. Wakati kanisa ilikuwa hapo na hapo. Asubuhi naambiwa enda kanisani, kuna mambo ni mabaya sana pale. Kuja kufungua mlango, maji yameingia, yamefika kwa magoti. Nikaanza kuyatoa. Na Reni huyu hapa, Reni yuko wapi? Huyu hapa. Nikamwita tuje tusaidiane kutoa maji, yameingia, yamebomoa. Maana hapa kulikuwa si hivi vile kulivyo. Niko hapa kukuambia wewe mtumishi ambaye bado haujainuka kwa kanisa, jitie moyo. Simama na Mungu wa kweli. Mungu ataenda kukushangaza anavyotushangaza hapa leo. Bwana asifiwe. Wakati tulikuwa tunapanua hii kanisa, maji yalijaa hapa. Fidilia huyo hapa. Tulikuwa tunachekwa pale. By the way, ninashukuru kwa ajili ya inaitwaje? COVID-19. Nafikiri Mungu aliachilia kwa ajili yangu. Niliachwa peke yangu hapa kanisani, lakini nikawa sitoki hapa. Namwambia Mungu, hii roho lazima utaiachilia hapa, utaiondoa na watu watakuja kanisani. Nikashtakiwa, nikaenda kwa ofisi, hata mimi nafungua kanisa na kanisa zimefungwa. Nikashtakiwa na nikaenda, nikamwambia hata niko peke yangu, lakini najua nilikuwa na jeshi. Nakuja ninaomba, ninarudi nyumbani baada ya miezi miwili, na nikaondolewa Yaani watu waliondolewa ambao ni wabaya kwangu na Mungu mwenyewe. Nikabaki na Mungu. Wapendwa, tusimame na Bwana. Sasa hii nasherehekea ushindi wa Bwana. Haleluya. Na kuanzia sasa Bwana anasema kwamba kanisa inaenda juu. Haleluya. Na najua itaenda juu katika jina la Yesu. Nawatakia mwaka mpya, mwaka mzuri. Hiyo nini hapo, kuna verse nimeandika hapo.
Yes.
Ninaomba kwamba ukapokee hiyo. Maanake si mimi niliandika, Roho wa Bwana alinifanya niseme, anipatie hiyo verse.
Hallelujah.
Na naomba ukatembee nayo.
Amen.
Hautakuwa mtu wa kawaida.
Amina.
Hautakuwa mtu wa kawaida.
Hallelujah.
Bwana awabariki sana.
Yes.
Amen.